William Ruto ameendelea kusisitiza kuwa serikali ya mseto na upinzani ipo imara kupitia kwa kuteuliwa kwa mawaziri kutoka chama cha ODM. Hii ni licha ya kinara wa ODM Raila Odinga kutoa taarifa kwa wanachama wao walioteuliwa kwenye baraza la mawaziri walifanya hivyo kwa hiari yao. Swali ni je, serikali ya mseto baina ya Kenya Kwanza na ODM ipo kweli au ni mmoja kuhadaa mwingine?
Hata ingawa dira tayari imeashiria kuwa serikali ya mseto ni mwana tayari keshazaliwa, hususan baada ya kuteuliwa kwa mawaziri wanne kutoka chama kikuu cha upinzani cha ODM, pande hizo mbili zimeendelea kutembea njia panda, zikikosa kuafikiana aghalabu hadharani iwapo vimekubaliana kubuni handshake. Hii leo katika ziara ya kimaendeleo mwambao wa Pwani, Rais William Ruto aliendelea kusisitiza kupamba moto kwa serikali ya mseto baada ya kuwateua mawaziri wanne kutoka ODM, akisema kuwa wazo hilo litasawazisha mirengo yote ya kisiasa licha ya matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita.
Ndio sababu nimesema nimeweka baraza la mawaziri ya kujumuisha Wakenya kutoka sehemu zote za Kenya, ndio tuweze kushirikiana, tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. And there will be no loser. We will all become winners. Ndio nimesema we are forming a cabinet of win-win where everybody becomes a winner.
Hata hivyo, saa chache tu baada ya kuteuliwa kwa mawaziri hao kutoka ODM, kinara wa chama hicho Raila Odinga alitoa taarifa kueleza kuwa walioteuliwa serikalini walifanya hivyo kwa hiari yao na kwamba chama cha chungwa hakikuafikia ushirikiano wowote na serikali kama anavyodai Ruto. Sehemu ya taarifa hiyo ilisema, nikinukuu, kwa kurejelea taarifa iliyotolewa Julai 23, chama cha ODM na hata muungano wa Azimio la Umoja haujaingia kwenye serikali ya muungano na chama tawala cha UDA. Raila alieleza kuwa majadiliano yoyote na serikali yangetanguliwa na kushughulikiwa kwa matakwa maalum ya kutozwa fidia kwa familia za waliouawa na kujeruhiwa mikononi mwa polisi wakati wa maandamano, kuachiliwa kwa waandamanaji wote waliokamatwa na kusitishwa kwa kesi zao, pamoja na kufunguliwa mashtaka kwa maafisa wa polisi waliopiga risasi na kuwaua waandamanaji. Matakwa haya yalidurusiwa kwa kina na Rais William Ruto kabla ya kutangaza majina ya mawaziri kutoka ODM. Ruto aliagiza kuachiliwa kwa waandamanaji na kuchunguzwa kwa polisi waliokiuka sheria kuwaua waandamanaji, ikiwa kama kuwafikia matakwa ya Raila kabla ya kubuniwa kwa serikali ya mseto.
Sure that people who may have been innocently caught up on the wrong side of things and those not implicated in crimes be released and charges against them withdrawn. All breaches and violations by police officers must be handled expeditiously through due process with a view to giving Kenyans a police service that upholds the highest standards of integrity.
Wateule wa ODM kwenye baraza la mawaziri tayari wamekubali kuingia serikalini, Raila wa sasa akionekana kuwa guu moja serikalini, guu la pili kwenye upinzani. Munene Weru, Runinga ya Kenya.